Hii ni sehemu ya 27B ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 27A tuliisha pale ambapo mara baada ya mimi kutupa kamba zote ndani ya shimo, mara nikaanza kusikia sauti za ngurumo kutoka kwa yule mzee. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 27B. Kipindi nilikuwa naendelea kumshangaa kwa hofu, ndipo nikasikia sauti zingine mithili ya ile yake zikiunguruma pembeni yangu. Nilipoangaza pembeni mle, nilikutana na viumbe vile vya ajabu na baba mwenye nyumba wakiwa katika maumbo ya ajabu nao wakiunguruma pia. Walikuwa na unguruma huku wakiwa wananisogelea taratibu. Nilibaki nikitetemeka kwa hofu sana. Ni kama nilikuwa naisikia ile sauti ikinihimiza kwa mbali kwamba nifungue ile kamba ilikuwa imebaki kichwani. Tena ile sauti ilikuwa inanihimiza bila kukoma. Nilinyanyua mkono wangu na kisha kuigusa ile kamba, lakini kila nilipokuwa nataka kuifungua sikuweza. Mikono ilikuwa ikitetemeka sana na kuishiwa nguvu. Nilikuwa siwezi kabisa. Bado yule mzee alikuwa akiniungurumia huku taratibu naye akinisogelea akiwa juu ya kile kiti. Nilisikia mapigo ya moyo wangu yakidunda kweli kweli. Kila nilipokuwa najitahidi kufungua ile kamba, nilikuwa nashindwa kwa mikono kuishiwa kabisa nguvu. Nilikuwa nashindwa. Ikanibidi nigande nikiwatazama viumbe wale pamoja na mzee yule kwa zamu kabla hawajanifikia na kisha kunizingira. Sikuwa na nafasi ya kufanya lolote zaidi ya kutoa pumzi juu juu tu, huku nikiwa naomba wasiweze kunidhuru. Nilikuwa naomba tu vile katika moyo wangu. Ghafla yule mzee nilimuona akirudi nyuma akiachia kiti chake pale, huku akiwa anawaamrisha wafuasi wake warudi nyuma pia. Lakini cha kushangaza, kadri mzee alikuwa anazidi, ndivyo alivyokuwa anazidi kuwa mrefu kwenda juu. Nilikuwa nastaajabu sana. Nilikuwa anazidi kuwa mrefu kwenda juu. Hatimaye ilifika hatua hadi nikawa nanyanyua uso wangu kumtazama kwa juu. Sikumuona, alikuwa ameishia juu zaidi. Pumzi zangu zilikuwa zikijibizana zenyewe mithili ya mtu aliyekuwa anakimbia mbio ndefu. Nikiwa nipo kwenye hali ile, mara nikamuona yule mzee ambaye kwa muda ule hakuwa wa kawaida akinyanyua mguu wake. Aliunyanyua juu kufikia hatua ya kuweza kutazama unyayo wake kwa chini nilipokuwa nimenyanyua uso wangu kutazama. Hazikupita dakika chache, akanibutua na mguu ule kichwani. Ilikuwa ni kama nimepigwa na shoti ya umeme mkubwa wa viwandani. Nilihisi kwamba sio mzima tena, kwa sababu mwili wangu wote ulikosa kabisa ushirikiano. Nilikosa kabisa nguvu baada ya buti lile kunipiga nalo kama gunia la mahindi. Nikajikuta nikidondoka kuelekea ndani ya lile shimo. Safari ya kufika chini kwenye shimo hilo ilikuwa ni ndefu sana. Nilikuwa najiona mwepesi sana wakati niko njiani kuelekea mwisho wa shimo lile. Nilikuwa najiona mwepesi. Kipindi nilikuwa naendelea na safari ile, nilisikia sauti kwa mbali ikiniambia kwa nguvu, "Fungua hiyo kamba." Nilisikia sauti ikiniamrisha vile. Sauti ile ilipaza masikioni mwangu kabisa, lakini ilikuwa ni kama inapita huku ikitokea kule. "Kijana, fungua kamba, utakufa." Hiyo ndiyo ilikuwa ni kauli ya mwisho kabisa kuisikia katika masikio yangu. Kilichofuata pale hata sikukijua kabisa kilikuwa ni kipi. Sikujua kama nilifika chini au la, lakini nilichokuwa nakumbuka, mawasiliano yalikata kabisa mara baada ya kuisikia kauli ile. Ukimya katika maisha yangu ukatawala, nikabaki kimya tu. Matukio ya nyuma tangu nilipopata nafasi za ajira mkoani Lindi ndani ya Liwale kijijini Mkwera yalikuwa yakijirudia katika kichwa changu. Ilikuwa ni kama mtu alikuwa anaweweseka weweseka. Bado tukio la kupanga nyumbani kwa mzee ambaye alikuwa ni jini bado lilikuwa linajirudia rudia. Hadi kunipata vibweka vilivyonipeleka kwa mganga, hadi safari ya kwenda ndani ya msitu wa Gwizulu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ilikuwa inajirudia rudia katika kichwa changu. Nilikuwa narudia. Ikaenda mbali zaidi hadi nilipopata mateso ya yule mzee ambaye alikuwa ni baba wa baba mwenye nyumba wangu na wafuasi wake, hadi hatua za mwisho kabisa nadumbukia shimoni. Bado kichwa changu kilikuwa kikirudia matukio hayo.
Nilikuwa bado najirudia. Kipindi kichwa changu kikiendelea na utaratibu ule wa kurudisha matukio nyuma, ndipo sauti za watoto wakicheza cheza ambao mchezo mkubwa nilioweza kugundua wakicheza walikuwa ni wa kujificha, zilinistua na papo hapo nikakurupuka kwenye kumbukumbu zile. Niliweza kushtuka. Nikafumbua macho yangu kwa nguvu. Nilitambua kwamba niko kitandani, tena kilikuwa ni kitanda cha miti. Hilo lilipokelewa na mbavu zangu mara baada ya kusikia maumivu ya miti ile. Nilijiona nipo kwenye kitanda cha miti. Macho yangu bado yalikuwa yanaangaza kwenye paa la chumba kile ambacho nilikuwemo, ambapo yaligongana na paa la nyasi. Basi sikuelewa kabisa nilikuwa wapi, lakini nilipokuwa nataka kujinyanyua, mwili ulikuwa unakataa kabisa. Hata nilipotaka kusogeza mkono sikufanikiwa, hali kadhalika na mguu vile vile uligoma. Nikiwa bado niko kwenye mshangao wa kile ambacho kimenipata, ghafla mlango ambao haukuwa wa mbao au wa chuma kama nilivyokuwa nimezoea, bali ulikuwa umewekwa shuka tu ukafunguliwa. Ulifunguliwa kwa nguvu sana na watoto wawili walioingia huku wakicheka wakijificha mara baada ya kuingia. Mmoja kati ya watoto wale pale alipokuwa amejificha huku macho yake akiwa ananitazama, tukagongana macho. Nilishuhudia mshtuko wa mtoto yule kabla ya kutoka mbio huku akizungumza kwa sauti. Alikuwa anazungumza kwa sauti, mgonjwa ameamka, mgonjwa ameamka. Hata yule mwingine pia aliyekuwa amebaki mle ndani pia alitoka mle ndani kukimbilia nje alipokuwa ameelekea mwenzake. Walikuwa wanaita kwa sauti kwamba mgonjwa ameamka. Muda mchache baadaye niliona kundi la watoto wengi waliovaa nguo kuukuu huku wakiwa na watu wakubwa wawili wakiingia mle ndani. Nyuso zao zilionyesha furaha. Niliwaangalia kwa hofu huku nikiwa na maswali mengi sana katika kichwa changu. Nilikuwa na maswali mengi. Wakubwa wale wawili alikuwepo mwanaume mwenye nywele ndefu sana zilizokuwa na rangi ya udongo kichwani mwake. Alikuwa amevaa mavazi kuukuu pia yaliyokuwa na viraka baadhi ya sehemu. Vile vile alikuwepo mwanamke pia mwembamba. Alisuka nywele zake kwa mapande makubwa makubwa huku akiwa na gauni lililokuwa na shingo pana kufikia hatua ya kuacha bega moja wazi kwa gauni hilo kuteremka chini. Hali hiyo ilimpa urahisi mtoto mdogo aliyembeba ubavuni kuweza kulikumbatia titi la mama yule. Ilikuwa ni gauni kubwa ambalo shingo yake ilikuwa ni kubwa. Hawakuwa wazee, lakini kimuonekano wao wa kuchoka ungeweza sema ni watu walioishi miaka mingi. Yule mwanaume akanisogelea na kisha kuketi pale kitandani upande niliokuwa nimeweka kichwa changu. Wengine walisimama mbele ya kitanda wakinitazama wakiwa na yule mwanamke. Walikuwa wananitazama tu. Habari yako? Unajisikiaje? Mwanaume yule akanitupia swali huku akiwa anapima joto la mwili wangu kwa kiganja chake cha mkono. Nikajaribu kujibu lakini nilishindwa mara baada ya kukumbana na maumivu makali sana ya kichwani upande wa mbele. Nilishindwa. Nilikuwa na maumivu makali sana katika mwili wangu. Nikabaki tu namwangalia. Naona anarudisha fahamu taratibu. Sasa inabidi tuendeleze ile dawa. Ona imemsaidia. Mwanaume yule aliyekuwa na rafudhi fulani ambayo sikuwa naifahamu alizungumza. Alikuwa anazungumza huku akimtazama yule mwanamke. Wote wakaachia tabasamu. Mungu amekaa upande wake, atamjalia tu. Na anaonekana atapata nafuu muda sio mrefu. Mwanamke yule ambaye kwa mbali rafudhi yake ilitaka kufanana na Wakikuyu alizungumza kwa furaha. Alikuwa anamuweka vizuri mtoto wake aliyekuwa anabugia titi lake. Alikuwa anazungumza vile. Maswali ilikuwa yalizidi kutafuna kichwa changu. Bado sikujua hao walikuwa ni akina nani na mimi nilikuwa nimefikaje eneo lile. Kila nilipokuwa nakumbuka nyuma mpaka kufika pale, hakuna jambo lolote ambalo nilikuwa nakumbuka kuweza kunisaidia. Hakuna. Kamwandalie ile dawa, alizungumza yule mwanaume akimwambia mwanamke yule. Ya kuchelewa kuifuata kauli ile. Akaelekea nje pamoja na kundi lile la watoto. Nikabaki mle ndani na yule mwanaume peke yake. Nikabaki naye tu. Rafiki, pole sana. Naamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atakuafu kwa hali tuliyokukuta nayo mpaka sasa. Mungu tu mwenyewe ndiyo mjuzi. Mwanaume yule alizungumza huku akiwa na papasa papasa katika kichwa changu. Nilikuwa namtumbulia tu macho nikitamani kumhoji maswali yaliyokuwa yanazunguka katika akili yangu, lakini nilikuwa nashindwa kufanya vile. Nilikuwa nashindwa kwa sababu kila nilivyokuwa nataka kufanya vile nilikuwa napata maumivu makali sana kichwani. Nilikuwa nashindwa hata kuzungumza. Nilikuwa nashindwa hata kuzungumza. Nikabaki tu namtazama mwanaume yule aliyekuwa na sura mbaya isiyosadifu roho yake.
Basi tulikaa pale mpaka dawa ilivyoletwa na kisha kuanza kukandwa nayo katika mwili mzima. Walianza kunikanda. Maisha yalizidi kwenda mbele nikiendelea kupata huduma mahali pale. Taratibu taratibu nikaanza kujinyanyua katika mguu wangu sambamba na mkono. Ikafika hatua hadi nikaanza kuweza kuchechemea, lakini kwenye kuongea bado ilikuwa ni mtihani. Nilikuwa nashindwa kuzungumza. Nilikuwa nashindwa bado kuzungumza. Awali labda nilijua ni tatizo la kichwa kilichokuwa kinasumbua ndio ilisababisha nisiweze kuzungumza. Lakini wapi, haikuwa vile. Nilipona kichwa lakini kuzungumza bado kinywa kilikuwa kizito. Hali ile ilikuwa inanikera sana. Kadri nilivyokuwa nazidi kuishi na familia ile, ndivyo nilivyokuwa nazidi kuifahamu na hata kufahamu nilikuwa wapi vile vile. Kwa taarifa za awali nilizokuwa nimepata, ilikuwa ni kwamba nilikuwa katika kijiji cha Mkange pembezoni mwa mji wa Saada, ni katika mji wa Bagamoyo. Japokuwa nilikuwa sikumbuki kabisa pale nilikuwa nimefikaje, lakini historia yangu ya nyuma nilikuwa naifahamu vizuri. Nilikuwa nafahamu kwamba nilianza kuishi Mkwera na baadaye nikaelekea Mtwara ndani ya msitu wa Gwizulu. Sasa kutoka ndani ya msitu wa Gwizulu hadi pale mbugani, hapo ndipo lilibaki swali ambalo nilikuwa nasubiri nipone ili niweze kujuzwa kutoka kwa wenyeji wangu. Nilikuwa nasubiri nipone niweze kuuliza. Niliendelea na mazoezi ya kutembezwa ambayo nilikuwa nikiongoza na yule mwanaume alikuwa ndiye mwenyeji wangu. Nilikuwa natembezwa kila asubuhi katika ufukwe wa bahari ya Hindi. Nilikuwa nafanyishwa tu mazoezi. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 27B ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 28 ndani ya Msitu wa Gwizulu.